Iko mganga amebaka sisi mafuta magongo wakati amesema kona mtubu. Hapana lambo wara. Iko watu sisi Somalia akiongea kitu kidogo wanatuambia tuende jumbani yetu. Kitu kidogo sisi kijangia naambiwa ende jangia hiyo bumbafu jumbani yenu. Swali nataka kuuliza nyinyi ni nani ameenda jumbani yao? Nani amewachiwa Nairobi? Wara angalia Nairobi hapana iko na mtu. Hakuna mtu hata mmoja. Wara next time mtu na kuambia maneno ya ende jumbani yenu, ambia hii watu wakati wao wameenda ushago kukula chapati na busaa, nani amejenga Nairobi? Nani amekuwa watchman anachungia wao vitu yao? Sasa ni wakati yetu ya kutawala Nairobi. Wara sisi ni watu wa biashara, lazima anafanya vitu yote harash. Kitu unataka niambie, mimi ndio nimeshikilia kifunguo ya Nairobi, mimi ndio nimeshikilia. Wara hii parliament, nani nataka parliament? Wara Usman tachukua parliament, takupatia na 150 peke yake. Mahmud KICC wekelea wara 200 peke yake. Abana Supreme Court ameshachukua mimi. Bas bas bas, we Mahmud ameshachukua KICC. Sasa imebakisha nini? Imebakisha Archive na OTC. Kwanza OTC napatia Ali Gawo kama zawadi. Yeye anaanza maisha sahihi. Next time wara. Next time mkienda jumbani yenu mjue sisi ndo nabaki hapa. Msituletee bambafu yenu. Kwanza nataka Somali ingine anashikilia bande hii, ingine anashikilia bande hii, mimi nakaa katikati ya Nairobi, ananisungisha hivyo, wala nafanyia mimi holife, nafanyia mimi holife. Kuna kitu mnatueleza mpaka nyinyi arudi mjue sisi ndio tumeshikilia Nairobi na tunauza kitu yote tunataka. Office of the President nani anachukua? Wara Muhammad, Muhammad, Allah Muhammad ex yangu siwezi sahau kupatia zawadi na arudi. Nakupatia Office of the President. Twende wara, usiniambie kitu kingine. Wara, iko mganga amebaki sisi mafuta magongo wakati amesema kona mtubu.
Kazi kweli kweli. Anasema kila kitu tutakachoongea sisi Wasomali mnatubeza, mnatuambia turudi kwetu Somali.
Hapana lambo wara. Iko watu sisi Somalia akiongea kitu kidogo wanatuambia twende nyumbani yetu.
Haya, na sasa wakati wa Krismasi nyote mumeenda makwenu mashambani kwenda kula chapati na busaa, eh?
Kitu kidogo sisi kijangia naambiwa ende jangia ubumbafu nyumbani yenu. Swali nataka kuuliza nyinyi ni nani ameenda jumbani yao?
Mumemwachia nani Nairobi? Sisi Wasomali ndio tunatawala sasa hivi jamani.
Nani amewachiwa Nairobi? Wara angalia Nairobi hapana iko na mtu. Hakuna mtu hata mmoja.
Haya basi, OTC, KICC, bunge vyote wanajinyakulia Wasomali.
Wara next time mtu na kuambia maneno ya ende nyumbani yenu, ambia hii watu wakati wao wameenda ushago kukula chapati na busaa, nani amejenga Nairobi?
Mliobaki mjipange sasa.
Nani amekuwa watchman anachungia wao vitu yao?
Hili ni BUSWATI la Sanaa na hii ni Mkaza TV Online na mimi ni Mkaza Mwamadi.
Sasa ni wakati yetu ya kutawala Nairobi. Wara sisi ni watu wa biashara, lazima anafanya vitu yote harash.
Nikusihi tu usikose kulike, kusubscribe na kucomment, na la muhimu kabisa usikose kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wowote nitakapotoa update.
Kitu unataka niambie, mimi ndio nimeshikilia kifunguo ya Nairobi, mimi ndio nimeshikilia. Wara hii parliament, nani nataka parliament? Wara Usman tachukua parliament, takupatia na 150 peke yake.